Naona wenzetu wengine kama Eugene Wamalwa na Mzee Atwoli, kila kitu yenye nafanyikana upande wa Kenya Kwanza wanapuuza. Lakini swali yenye lazima tujiulize, wamezindua lineup yao, sikuona jina ya Eugene kwa hiyo lineup. Western tumeona Oparanya, tumeona Marende, mimi sijaona jina ya Eugene. Sasa mimi nauliza, kwa hii Azimio sisi kama Waluhya tuko tunapata nini ndani? Lazima wakisimama mahali wanasema huku hamukupata hii, lakini sisi tutaleta hiyo. Lakini ya muhimu zaidi, ndio unakosoa upande huu, na wewe mahali huko umepata nini? Wewe mahali huko unaleta nini nyumbani? Tuambie. Saa hizi already Raila ameanza kutaja kabineti yake, ametaja sasa hapo ndani Waluhya ni wawili. Sasa Eugene, lazima Eugene tuambie, ukisimama mahali tuambie wewe uko unapata nini ndani, ndio tuweze kujua. Mimi ni mtu wa Ford Kenya na Ford Kenya iko Kenya Kwanza. Mimi nataka kushukuru ile kazi juzi ilifanywa kule Nairobi kwa boma ya Deputy President, wakamalizana na mambo ya running mate wake. Kiti ni kimoja, no, so lazima tuchague mtu mmoja, na mimi nasema tumemaliza hiyo, wacha tuende mbele, isikuwe ni kitu tena tunarudia mara nyingi. Sisi kama watu ya Western tumekuwa promised vitu karibu vitatu. Tumekuwa promised kiti ya speaker wa National Assembly yenye itaenda kwa Mheshimiwa Wetangula. Mheshimiwa Musalia Mudavadi amekuwa promised ile kiti ya chief minister au, lakini tumekuwa promised 30% ya nafasi zote. Hiyo mimi naona itakuwa ni ya manufaa makubwa sana kwa watu ya Western. And that is why I say badala ya kwenda story mingi, tunasema hiyo ni nafasi nzuri, wacha tuendelee kuunga jirani wetu Mheshimiwa William Ruto na tuweze kuenda mbele. Hii shida ya junior secondary bado inakuwa kama kikwazo kikubwa kwa elimu ya CBC. And kwangu mimi nikiangalia suluhisho yake ni rahisi sana. Suluhisho yake ni rahisi. Kwa sasa vile tunaanza, tunaelewa vizuri sana, hatuna madarasa ya kutosha. Ikiwa tutakuwa na double intake kwa kwenda secondary school, haitawezekana, na hiyo lazima tukubali. We don't have enough classrooms in our secondary schools. Ile suluhisho ya rahisi, suluhisho rahisi itakuwa ni wale watoto wanaenda grade 7 waingie kwa madarasa ya primary ya standard 7. Hayo madarasa yako. Watoto wenye wanaenda grade 8 waingie kwa madarasa ya standard 8, kwa maana hayo madarasa already yako. Alafu tutaangalia wakati tunamalizana na mambo ya 844, ndio tusiwe na double intake, ndio tunaweza kureadjust tuone hii junior secondary itakuwa domiciled wapi, iko kwa primary schools, iko kwa secondary schools. Kuangalia kwangu ni afadhali iwe kwa primary schools because itabidi tutujenge madarasa ya grade 9 peke yake.